Tumetembea kote Kenya na Afrika Mashariki
Kukutana na wakulima wenye bidii,
na kuwapa utaalamu na ujuzi wanaohitaji kuboresha mashamba yao na kuwa na ukulima wenye faida.
kupata mavuno mazuri.
Tutaona jinsi wakulima katika eneo hili wanaweza kujifunza kutoka kwa wataalam na baina yao kwa njia na hali.
Jiunge nasi na wataalamu wetu katika safari hii, jumuika katika maisha ya familia hizi wakifanya mageuzi.
Karibu kwenye Shamba Shape Up Safari. Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up. Leo tunatembelea mkulima katika kijiji cha Nambala, wodi ya Kikwe, wilaya ya Meru, Arusha, Tanzania.
Na je, mkulima wetu changamoto zake ni zipi na yalima kivipi?
Tuende tukutane naye basi.
Kutana na Ndetaniswa anayeishi katika shamba hili la ekari 1.5 na mumewe, watoto na wajukuu. Kwa sasa yeye ni mkulima pekee wa kilimo hai katika eneo lake.
Analima mboga na vanila ambavyo anauza sokoni. Pia anafuga ng'ombe wa maziwa na mbuzi wa maziwa, na ana njiwa na wanyama wa nyumbani kwa ajili ya wajukuu wake.
Alikuwa na kuku lakini wote wamekufa kutokana na magonjwa ambayo hakuweza kuyatibu.
Hivyo tuliweka kambi yetu ya hema na kuenda kuongea na Ndetaniswa kujua zaidi.
Ndetaniswa, wacha tuseme tumeshukuru sana vile umetualika hapa kwenye shamba lako. Na tungetaka kujua umekuwa mkulima kwa miaka ngapi?
Mimi nimekuwa mkulima kwa muda wa miaka 30.
30. Na una watoto?
Na nina watoto 6.
Aha.
Lakini huu ukulima nilikuwa nikitumia ulikuwa ni ule wa mazoea. Lakini tangu mwaka 2001 nimeweza kuingia kwenye kilimo hai. Kilimo kisichotumia madawa ya viwandani. Ndio nikawa najishughulisha nayo.
Ehe.
Mpaka sasa hivi ndio natumia. Hapo hapo nikaweza kupata elimu nyingine, kilimo kwa njia ya Mungu, ile hifadhi mazingira. Naotesha pasipo kulima.
Aha. Na tuseme kwenye shamba uko na nini?
Mimi niko ndani ya eka 1.5 tu.
Ehe.
Alafu mimi nalima maharage na mahindi na mboga mboga za majani kama sukuma wiki, spinachi, alafu na viungo kama celery na basili na leeks.
Ah. Na kwa mifugo?
Kwa mifugo niko na ng'ombe, niko na mbuzi wa kisasa na wa asili. Pia na ng'ombe wako wa asili na mmoja wa kienyeji ambaye najitahidi sasa kubadilisha kidogo.
Katika ukulima wako unakumbana na changamoto gani?
Changamoto ziko nyingi sana. Kwanza, katika eneo langu kuna mifugo inasumbua. Hapo awali nilikuwa na kuku, lakini baada ya kutokupata elimu jinsi ya kuwatibu, waliweza kupata ugonjwa na kuweza kufa wote.
Uliwapoteza kuku wote?
Niliwapoteza wote kwa sababu baada ya leo naokota wawili, kesho watatu, kesho kutwa hivyo mpaka wiki nzima wakawa wamefanyaje? Wameisha. Kwa upande wa mimea kuna hili tatizo lililokuja la mimea kwa upande wa mahindi. Ya mahindi yanaweza yakaota yakawa njano yote. Na wakasema inaweza ikawa ni ugonjwa.
Na mboga unapata soko?
Mboga nalo soko linaitwa Oikos. Unakuta wao kila tarehe 1 kila mwezi napeleka kwenye lile soko wanachukua.
Na upande wa viazi una vingi ama vinafanya vipi?
Hapa nyuma kidogo nilikuwa nimeotesha vile viazi vya rangi ya karoti.
Ehe.
Wanasema viazi lishe. Vile viazi nilivyoviotesha kwa kweli vilinipendeza kwa sababu viliweza kuchukuliwa na lile soko la Oikos.
Ehe.
Ambavyo mimi kwenye tuta la mita 10 kwa 10 nilikuwa nikiotesha natoa 150,000 kwenye lile tuta limoja.
Okay.
Kiasi kwamba vilikuwa vinakuwa vikubwa mpaka kwenye linajaza gunia la 100, kilo 100.
Haya.
Haya basi, Ndetaniswa, Shamba Shape Up wamekutembelea leo. Tutafanya kazi na wewe ili tuhakikisha kwamba wewe umekuwa mkulima bora kabisa.
Nitashukuru, karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Ni bora tulianza na tatizo lake kubwa, kuku. Tunahitaji kujua tatizo lilikuwa nini ili kuzuia lisitokee tena. Caleb ni mtaalamu wa kuku kutoka Atravetis. Yuko hapa kutatua hili. Ndetaniswa, leo tumekuletea mtaalam, labda uanze na kumwelezea ni changamoto gani ambazo ulikumbana nazo wakati wa ufugaji wako wa kuku hapo awali.
Mimi awali nilikuwa nao kuku wa asili Hawa kuku walikuwa kama kuku 30 nilikuwa nikifuga kimazoea. Lakini baada ya muda niliona kama vile lilikuja janga la ugonjwa, likapitia wale kuku wakaweza kufa wote. Kwa sababu mmeshakuja, nadhani kwenye hilo janga sitakuwepo tena kwa sababu mtanipa elimu ya kutosha.
Aha. Sasa Ndetaniswa, uliweza kutambua ugonjwa huo ulikuwa ugonjwa gani?
Nilikuwa nikiona kuku anaharisha tu, baada ya siku moja ya pili ameshakufa.
Aha. Kwako mtaalamu.
Kwanza, Mama Ndetaniswa, umetuelezea ulikuwa na dhamira ya kufuga kuku. Lengo lako ilikuwa ni nini?
Lengo langu ni kujikomoa katika uchumi kutoka chini kwenda juu, kwa sababu kwanza kama yai, kama sina kipato kingine, nilikuwa nikichukua mayai, kaletea sabuni, kanunua maziwa. Mtoto akirudishwa shuleni nauza yule kuku, anampatia nauli na mahitaji madogo madogo, anakwenda. Kwa hiyo niliona yule kuku ni muhimu sana kwangu.
Ili ukuwe mfugaji mzuri wa kuku ambao watakupatia faida, kuna mambo ambayo unahitajika kuzingatia.
Sawa.
Kwanza, mazingira, wanapoishi, wanapolala. Pili, chakula, wanakula chakula aina gani. Tatu ni magonjwa. Usipozuia magonjwa kwa kuku ama utibu kwa wakati, utaenda hasara. Mfano, umesema umepoteza kuku wako wote 30. Na kulingana na maelezo, kuku wako waliugua ugonjwa wa Newcastle. Newcastle na magonjwa mengine inawezekana kuzuiwa badala ya kutibu. Ugonjwa wa Newcastle hauna tiba, ni lazima uzuie. Na ni kwa namna gani utafanya kuzuia ugonjwa huu na magonjwa mengine? Unatumia mbinu inaitwa biosecurity. Hii ni kuzuia viini vinavyosababisha ugonjwa kutofikia kuku wako. Na hii inafuata mambo mengi, kutokea namna ya kujenga nyumba, sehemu ya kujenga ile nyumba, penye kuku wako wanakaa, kuku wengine wanaoingia humu kwako, hata ndege wa mwituni na panya wanaweza kukuletea magonjwa kwa nyumba ya kuku. Inahitajika ujenge nyumba ya kuku vizuri, ile nyumba ipigwe dawa, iwe safi, na pale kwa mlango uweke maji ya kukanyaga kabla mtu hajafika pale kwa kuku. Penye kuku wanatembelea, kusiwe na kuku wengine au ndege wengine kutoka kwa majirani ambao wanakuja wakachanganyikana na kuku wako, kwa sababu wanaweza kuleta magonjwa. Panya wakiwa wengi, wakienda kule kwengineko wakitafuta chakula, huenda wakaleta hivyo viini vikafikia kuku wako. Mbinu ya pili, mbali na ile biosecurity, ni vaccination, chanjo. Nitaikana ufuate ratiba ya chanjo kwa kuku wako bila kukosa. Inahitajika pia ufuge kuku wako ukiwapa chakula mzuri ambayo itawapatia nguvu ya kupigana na magonjwa.
Asante sana Bwana Caleb. Ni hayo tu mkulima atazingatia ama kuna lingine lolote?
Kwa chakula, inatakikana kuku wako upatie supplementation. Kuku wanaofugwa kwa free range, yani kufunguliwa waende wakatafuta chakula, jioni waje uwapatie chakula kingine, huwa kuna chakula aina fulani ambayo hawatapata. Hivyo basi inahitajika uwapatie supplementation ya vitamin, ya amino acid, yani protein, na pia electrolytes, madini.
Na hayo yote yatapatikana kutoka wapi?
Haya madini, vitamini na hizo protein, yani amino acids, zimewekwa kwa pack moja ambayo inaitwa Amilite. Amilite ni vitamini ya kuku, lakini iko na manufaa yake mbali na kuwa chakula tu, kwa sababu itapatia kuku wako nguvu ya kupigana na magonjwa, itawapatia kuku wako nguvu ya kupambana na stress. Stress husababisha vifo ama husababisha hasara, kuku wako wasitage, wachukue muda bila kufikisha uzito, uzani wa kutaga, ama hawatagi ya kutosha. Unawapatia hii vitamin ambayo ni supplement. Wanapogonjeka wapatie hii, wakiwa vifaranga wapatie hii, kukiwa na mabadiliko ya hali ya anga wapatie hii vitamin.
Lakini jinsi ya kupata hayo madini nitayapataje na jinsi ya kuyatumia nitayatumiaje?
Maduka ya kuuza vifaa vya wakulima, utaulizia Amilite na utapewa, na iko kwa pack tofauti tofauti, kutoka kubwa kilo 1, nusu kilo hadi gramu 20. Ukishachukua ni ya kuongezwa kwa maji ya kunywa. Utachukua kijiko kimoja cha kukula Unaweka kwa maji lita 20. Ni rahisi hivyo.
Lishe ya ziada na madini ni wazo nzuri kwa kuku, kuwafanya wawe na nguvu na kuwakinga na magonjwa. Ni rahisi kutumia na zitasaidia biashara ya kuku wake Ndetaniswa. Tunataka Ndetaniswa arudi katika ufugaji wake wa kuku. Hivyo, kwa ushauri wa Caleb, tumepata sehemu nzuri ya kujenga banda la kuku mbali na wanyama wengine na binadamu. Naye Karis na timu yetu wanaingia kazini. Banda la kuku lazima liwe na sakafu iliyo sawa, uingiaji mzuri wa hewa, kuta zinazozuia panya na sehemu ya kuoshea miguu mlangoni. Banda la kuku linahitaji kinyweo kimoja cha maji kwa kila kuku 30 na kilishio kimoja kwa kila kuku 50. Na banda la kuku linakamilika. Na kwa ushauri mzuri kuhusu ufugaji wa kuku, tunatumai Ndetaniswa atakuwa na ujasiri katika biashara.
Matuta ya viazi yamekuwa na matatizo kadhaa na tumeambiwa kwamba shamba hili halijawahi kufanyiwa vipimo vya udongo. Upimaji wa udongo ni kitu muhimu kufanya katika shamba lolote kama unataka kupanda mazao mazuri. Timu ya Soil Cares wako hapa kusaidia kuchukua sampuli. Tumechukua sampuli za udongo kutoka sehemu 20 ndani ya shamba. Kuchukua sampuli ya udongo, tumia chombo maalum cha kuchimba au kama hauna utumie panga. Ukitumia panga, kwanza legeza udongo kwa jembe, kisha sukuma panga ndani kutoka juu kuingia udongoni kwa sentimita 20. Kusanya udongo kwenye ganja na uiweke kwenye mfuko. Ana maswali kadhaa kwa watu wa udongo.
Tumeenda katika shamba langu, nafikiri umeliona jinsi lilivyo na umechukua udongo. Sasa baada hapa kuchukua udongo ni nini kitakachofuata?
Kitakachofuata ni kuchukua majina yako sahihi na kule unakotoka, anwani zako, alafu una mmea ipi ambao unataka kuuza katika shamba lako.
Akiwa na sampuli iliyotambulika vizuri, Timothy alienda maabara kuchunguza udongo. Majibu kawaida huchukua masaa 2. Majibu ya udongo yamekuja na inaonekana kwamba anahitaji kufanyia kazi udongo wake. Mazao anayoweza kulima vyema shambani ni nafaka, mboga na maharagwe. Nitrojeni yake iko chini, lakini ana potassium na phosphorus ya kutosha. Kurekebisha hii, anahitaji kutumia mbolea urea kama vile mmea NPK 4600 kwa kupanda na kupalilia. Ndetaniswa, hebu tueleze kutoka kwenye tuta hili la viazi unavuna kiasi gani?
Tuta hili ni la mita 2.5. Ninavyootesha hapa ninapata kilo 30. Na kila kilo nauza shilingi 2000 2.
Sasa Eliudi, hebu tueleze vile umeangalia hili tuta, amepanda vizuri ama vipi?
Kusema kweli kuna kasoro ambayo nimeiona kidogo, ni kwamba mkulima ameotesha bila kutumia nafasi inayotakiwa, na ule utaratibu wa kuotesha mbegu ya kiazi inatakiwa iwe inalazwa chini, na ile mbegu ya kiazi inatakiwa iwe na urefu wa futi 1 au sentimita 30 urefu huu. Na inatakiwa unapootesha mkulima ailaze kwenye tuta, ilale yote, ibakie sehemu ya juu tu kama sentimita 2 zielekee juu kwa ajili ya uotaji. Hii sehemu nyingine yote iliyobaki inatakiwa iwe kwenye udongo, kwa sababu hizi vipengele hivi au notes tunaita kitaalamu ndio vinavyotoa viazi pamoja na mizizi. Kwa hiyo ikilala sentimita 28 kwenye udongo, na maana kutakuwepo na uhakika wa kutoa viazi vingi zaidi kuliko kuotesha kama alivyootesha upande mmoja tu na ile nani kapanda juu. Kwa hiyo ina maana kiasi ambacho kiko kwenye udongo ni kidogo, na wakati itakiwa ilale chini kwenye udongo ibakie sentimita kama 2 zipande juu kwa ajili ya uotaji. Kasoro ya pili ni eneo hili lina kivuli. Kitaalamu mimea yote inatakiwa ipate mwanga wa kutosha, kwa sababu mwanga ndio unaosaidia majani kutengeneza chakula cha mmea na kukuza mmea. Kwa kama kuna kivuli ambacho kipo kidogo, uzalishaji huwa unapungua pia. Kusiwepo na kivuli shambani. Na la tatu ni nafasi. Kitaalamu kutoka shimo moja la mbegu ya kiazi mpaka shimo lingine inatakiwa sentimita 30, na kutoka mstari mpaka mstari ni sentimita 75 mpaka 90. Ndio.
Unaweza tuonesha vile tunaweza otesha?
Naweza.
Haya, asante, basi tuonyeshe. Kwa kupanda viazi vitamu, kata sentimita 30 kutoka kwenye mbegu zenye afya. Katika kila kukata kuwe na pingili tatu. Chagua eneo lenye jua katika shamba. Chimba udongo, ongeza samadi au mbolea kwenye udongo. Fanya matuta sentimita 75 kati yazo. Panda mbegu ikiwa pingili mbili kwenye ardhi kila sentimita 30. Upandaji wa namna hii utasaidia viazi vitamu vyako kuwa na mizizi yenye kiwango kizuri na yatapata bei nzuri sokoni.
Kwa kazi yote hiyo ngumu, ni muda wa mimi na Naomi kupata mapumziko. Kifuatacho, banda la kuku karibu liko tayari na tunawapa familia mwangaza kwa ajili ya maisha ya baadaye. Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa katika kijiji cha Nabala, wilaya ya Meru, Arusha, Tanzania.
Bado tuko na mkulima wetu Ndetaniswa ambaye bado anahitaji utaalamu.
Haya basi, tuendelee na kazi.
Haya, tuonane baadaye.
Haya. Kuweka kumbukumbu ni muhimu kwa wakulima. Inaweza kukusaidia kusimamia fedha zako vizuri na kukuwezesha kujua kama unapata faida au hasara. Nimetaka kujua kama Ndetaniswa anaweka kumbukumbu. Hivyo nimemuita mtaalamu wa fedha kutoka Hand in Hand kukagua. Bwana Wambua, Ndetaniswa ni mkulima shupavu sana kama ulivyojionea. Najua umezunguka kwenye shamba lake ukaona ya kwamba amewekeza vizuri, alafu pia naona umeangalia rekodi zake. Sasa hebu tueleze umejionea yapi?
Nimetembea katika shamba na nimeona ukulima ni mzuri na nimefurahishwa na kazi nzuri ya ukulima wako. Na pia nimeangalia rekodi na nikaona rekodi ziko, umeziandika na kazi inaona inaendelea sawa sawa. Lakini nimeangalia rekodi nikaona ile kazi iko kwa rekodi ni zile expenses ambazo unaandika, lakini hatuoni mahali pesa inatoka katika rekodi zenyewe. Kwa hivyo unaweza tuelezea kwa ufupi vile unafanya biashara yako na ni ukulima mgani ambao unakupea faida ama unaleta pesa ambazo unatumia kwa matumishi.
Zao la kwanza linaloniletea ni vanila.
Kwa hivyo zao la vanila ndilo liko juu kabisa.
Liko juu kwa sababu panchi moja nauza shilingi 1000. Kilo yake ni 350,000. Mwezi mmoja unapofika na kupeleka sokoni nauza vanila ya 100,000.
Bwana Wambua, tuchukue kwa mfano zao la vanila. Ndetaniswa anawezaje hifadhi hizo rekodi kwenye kumbukumbu?
Kuna rekodi tatu ambazo unastahili kutumia ndio uone ya kwamba unaweza kustahimili katika ile ukulima wako. Na rekodi ya kwanza ni ile tunaita cash book. Cash book ni mahali una rekodi zile pesa ambazo unapouza bidhaa yako, una rekodi zile zinaingia. Na vile vile kwa cash book una rekodi zile umeuza na zile zimetoka. Kwa hivyo kuna ile tunaita cash in and cash out. Unapo rekodi bidhaa zako zile ambazo unauza, ukiuza ndio unastahili kurekodi hapo ya kuonyesha ya kwamba kuna ile pesa unapata kila siku, kila mwezi ama kwa kila mwaka. Na kupitia hapo kuna matumishi pia yake, na hapo pia utarekodi ile nao unatumia ile matumishi. Na unapofanya hivyo utaweza kujua ya kwamba kuna pesa inaingia katika biashara yako na kuna ile inatoka, na utaweza kujua kama unapata faida ama upati. Kuna ile rekodi ingine ambayo tunaita purchase book, ambapo wewe mwenyewe unapo nunua vitu zako ama unapouza, kuna kuuza kupitia kwa kuuza na cash na kuna kuuza na credit. Kwa hivyo kwa purchase book unastahili kurekodi zile vitu umenunua. Unaweza kuwa umenunua kwa supplier na umeenda umepata na haujakuwa na pesa ya kulipa na umechukua. Ni vizuri ukuwe na purchase book ambao utakuwa una record hiyo bidhaa yako. Na pia kuna sales book ambapo unapouza zile bidhaa utauza na utapata pesa. Kwa hivyo ni vizuri uwe una record hapo. Kuna wale ambao ni wateja wako pia watakuja kwa biashara yako na wataweza kutembea kwa ukulima wako na wakuambia wana pesa na wanahitaji ile bidhaa pia. Pia utawauzia.
Kwa hivyo ni vizuri hiyo yote ikuwe kwa rekodi, na wakati watakuja kukulipa utaweza kujua ya kwamba wamelipa ama hawajalipa, na utaweza kufuatilia kwa hiyo njia. Kwa hivyo hizo rekodi tatu ni muhimu sana kwa biashara yako na zitakuwezesha kwenda mbele. Hata ukulima wako wa maziwa, unapouza maziwa pia ni vizuri uweke hiyo rekodi na uonyeshe kwa utaratibu vile maziwa yako inakuja, ni lita ngapi unapata na ni lita ngapi zinaenda na bei yake ni ngapi. Na wale wafanyikazi unawalipa, lazima uonyeshe vile umewalipa na vile unawalipa kwa kila siku, kwa mwezi ama kwa wiki. Wakati mwezi inapoisha ndio utakaa chini uangalie rekodi yako, ile faida umeweza kupokea kwa mwezi na matumishi yako ya mwezi, alafu utalinganisha uone faida yenyewe ya pesa yako ni gani, na hapo ndio utaweza kutumia ile pesa kwa kupanua biashara yako vizuri. Kwa hivyo rekodi ni muhimu sana na ndio chanzo cha kila biashara, na ndio itakuwezesha hata kujua ya kwamba unasonga ama unarudi nyuma.
Kuna njia yoyote spesheli ya kuweka rekodi hizi?
Njia moja ya kuweka rekodi ni kununua kitabu. Unaweza nunua kitabu ile tunaita cash book, ambao utaenda kwa duka ununue ile rahisi, kuja uanze kuweka rekodi yako, na hapo ndio utakuja uweke katika columns, uwe unaandika kama ni cash in na cash out. Utakuwa unaona ya kwamba ukirekodi hivyo zile bidhaa zote unauza una rekodi hapo. Kuna column mbili, na column ya kwanza utaweka ya kwamba kuna tarehe ile ambao ulinunua ile bidhaa, na kuna bidhaa yenyewe jina yake unaandika hapo, alafu bei yake ni gani. Na kama umeuza pia tarehe ya kuuza ni muhimu sana iandikwe. Ukishafanya hivyo utakuwa hata ukienda usahau utarudi kwa record na utapata kuna utaratibu kwa sababu ulikuwa umeweka. Kwa hivyo ni vizuri uandike, ununue kitabu mzuri ambao utaweza kukeep record yako vizuri pale ndani, uandike, na itakusaidia wakati unaporudi kuangalia kama unaendelea vizuri kwa biashara.
Kama Ndetaniswa anaweza kuweka kumbukumbu, anaweza kutumia kwenda benki au taasisi ya kifedha na kuzitumia kupata mkopo au akaunti ya benki. Kumbukumbu zitamwonyesha yeye na benki ni kiasi gani cha faida anapopata na upande gani anahitaji kuboresha au kuacha. Ndetaniswa na wajukuu wake wanatumia taa inayotumia nguvu za jua au sola iliyozeeka kwenye nyumba yake wakati wa usiku. Inatoa mwanga hafifu, hivyo kuzuia kuona vizuri. Shamba Shape Up wamemwalika mtaalamu wa sola kuona jinsi gani wataboresha huu mwangaza.
Daniel, tumezunguka kwenye nyumba ya Ndetaniswa tukaona hana umeme, alafu tumeona kile kidude anatumia.
Ndio. Sawa.
Kama wewe kama mtaalamu unaweza kumweleza vipi? Kwanza kile kidude anachotumia ni kizuri?
Nimeona ile taa ya sola unaotumia na sidhani kama inatimiza mahitaji yako, maana kwa ukiangalia haina hata stand. Kwa hiyo unatakiwa ukibebe hivi. Sasa sijajua, labda nikuulize sebleni, labda unakula au unakitundikaje ili uweze kukitumia?
Kwa kweli kinanipa tabu kidogo, kwa sababu ndio chenyewe jikoni, mpaka nimalize jikoni ndio niweze kukileta mezani. Na ni mezani ni kwamba nikishikilie na mkono hivi wakati tukila. Ndivyo ilivyo.
Na ukipika pia?
Na kupika ndivyo ilivyo. Nikimaliza ndio wakianza kula tuanze kumulikiana nikiwa nimekishika mkononi hivi. Nikimaliza ndio niweze kukiweka mezani. Kwa saa hiyo sasa kinageuka mwanga unaangalia juu kiasi kwamba unakuta haikidhi mahitaji yale ya mwanga inavyotakiwa.
Na hata watoto wakisoma
Wakisoma wanakaa mahali pamoja mpaka mwingine ashikilie hivi, akichoka yule mwingine ndio mwingine naye apokelee ashikilie hivi wakati wakisoma.
ashikilie hivi.
Mfumo wa sola wa D-Light wa D20 au D20 inajumlisha kifaa cha kunasa nguvu ya jua au paneli za sola, betri ambayo inatumika na taa mbili za sola, swichi mbili na fanusi iliyo rahisi kubeba. Batri hii pia inatumiwa kuchaji simu yako. Kuunganisha taa hii ni rahisi sana. Kwanza pigilia kifaa kinachonasa jua au paneli kwenye paa, kisha unganisha nyaya zake kwenye betri. Na kuna soketi mbili za ziada, hivyo unaweza kuongeza taa zaidi za juu. Na Sasa upishi wake na kujisomea kwa watoto haitakuwa tabu tena. Mwisho, banda la kuku liko tayari na Caleb amerudi kuja kusaidia kuandaa banda kwa ajili ya kuku. Kufuatia maelezo ya Caleb, tumenyunyizia banda la kuku na dawa ili kuua vijidudu au magonjwa. Kisha weka kioshea miguu kuzuia magonjwa kuingia ndani au kwenye viatu vyake, na kisha vilishio na vinyweo. Tumechanganya kichangamshi cha amylite kwenye maji na kuweka kwenye kinyweo. Na pia tumeongeza lishe ya kienyeji kwenye vilishio. Kisha kuku wamefika kukagua nyumba yao mpya. Acha tutumai wakati huu watasalia.
Uboreshaji umefanyika kweli.
Kuku wana raha tele na viazi vitamu vinatoa matumaini.
Ndetaniswa sasa na mwangaza wa kutosha wa kufanya kazi yake ya kuweka kumbukumbu usiku, na watoto watamakinika kwa masomo yao.
Sasa ni muda wa sisi kusema kwa heri kwa familia na kutafuta shamba lingine la matumaini kuliboresha.
Tumefanya mengi, lakini kama wewe ni kama mimi, hauwezi kumbuka yote
Hali ya hewa, magonjwa, mimea mipya na pia aina ya mimea. Ng'ombe, mbuzi, kuku, soko, mandizi.
na mengi zaidi.
Shamba Shape Up iko na huduma ya kukusaidia. Kwa hivyo, si lazima ukumbuke kila kitu.
Inaitwa iShamba na itakujulisha cha kufanya shambani mwako na wakati wa kupanda.
Unaweza chukua simu na ukaongea na mtaalamu ukiona kwa kweli umekwama.
Tuma neno join kama ujumbe mfupi kwa 21606.
Na unaweza kujiboresha mwenyewe kila wakati, kila mahali. Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Ikiwa unataka tu kipeperushi cha kipindi hiki, tuma ujumbe mfupi pamoja na jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp. Alafu pia waweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwa 30606.